Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Ndugu zangu, kabla sijaendelea na mada yetu ya leo, niwaombe wale ambao waliotuma majina yao kwa ajili ya wanafunzi kwa ajili ya mitihani ile ya taifa, basi leo nitaanza kuwatumia hii dua hii kwanza, ili watoto wao wasome wenyewe siku tatu kabla mitihani. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wametuma majina yao wanitumie namba zao za WhatsApp ili niwatumie hii dua muda huu inshallah. Hii dua hii watakiwa wasome siku tatu kabla ya mitihani. Achilia mbali ile ambayo tutakayofanya sisi tarehe 10 huku, hii hapa hii. Na jambo la pili ni waombe wale ambao bado hamja subscribe channel yetu hii, fanya hivyo hivi sasa ili hizi mada wewe unazipata kwa urefu zaidi. Unazipata kwa urefu zaidi. Kuna alama ya kengele hapo chini, igonge mara kwanza alafu igonge mara pili, inshallah itakuwa tayari umesubscribe na mada zikitoka unakuwa unazipata kwa mara moja kwa haraka. Leo tumekuja na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, linaitwa Al-Halim. Al-Halim. Leo tumekuja na dua maalum na adhkari maalum. Kazi kubwa ni kumtuliza, yani kumtuliza aidha bosi wako kazini, kumtuliza kiongozi au mume kumtuliza mke au mke kumtuliza mume, au kutuliza hali fulani ambayo kwako wewe sio nzuri, unataka kuituliza. Basi tutakwenda kukutajia mara ngapi utakwenda kulisoma jina hili. Ndugu yangu katika imani, kuna baadhi ya watu wako sehemu za kazi wanafanya kazi, lakini wako na watu makatili sana, watu wakorofi sana. Yaani inafikia hatua ambayo kwenda kazini unajishauri. Wako watu wako sehemu wanafanya mabiashara labda kwa watu wanawafanyia kazi watu, mfano dada zangu wengi sana katika nchi ya Oman wanafanya kazi kule za ndani. Wengine wanakutana na mabosi, wanakuwa mabosi mtihani kweli kweli yani. Basi dada zangu wa Oman, chukueni dua hii leo, adhkari hii, nendeni mkasome. Wallahi bosi wako atakuwa laini kabisa, atakuwa rahimu sana kwako, hautamwona tena kuwa mkali kwa utaratibu ambao utakwenda kueleza muda si mrefu hapa. Cha kufanya unafanyaje? Cha kufanya, nenda kachukue maji, maji ya baridi tu haya, maji ya baridi, ikiwezekana yale ya kwenye friji kabisa, kachukue yale, yatie, kaweke katika sufuria au katika jagi, wakatisha kwa tayari baridi. Baada ya hapo kuyachukua, kwanza utasoma Ayati Kursi mara tatu, Ayati Kursi mara tatu. Ukimaliza hapo, utakwenda kusoma aya ya mwanzo iliyopo ndani ya Suratul Jumaa, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard al-maliki al-quddus al-aziz al-hakim. Utaisoma dua, utaisoma aya hiyo mara saba katika yale maji. Ukimaliza hapo, utaleta istighfari, istighfari, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, mara 11 leta hiyo. Baada ya hapo sasa utasoma inna anzalnahu fi lailatil qadri, hii utakwenda kuisoma mara 10. Baada ya hapo utasoma suratul Fatiha, bi maana alhamdu, hiyo ndio utaisoma mara 7. Ukimaliza hiyo mara 7 ndio utakwenda kusoma tena hii jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Halim. Unafanyaje? Utakuwa unasoma bismillahi mara 10. Ukimaliza unasoma ya Halim, ya Halim, ya Halim, ya Halim mara 10. Ukimaliza unarejea tena bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, Ikifika mara 10 unaacha, unakuja hapa ya Halim, ya Halim, ya Halim mara ngapi? 10. Ukimaliza ina maana bismillah upate mara 100 na hii ya Halim, ya Halim upate mara 100. Wallahi alazim, kama utasoma kwa kumkusudia kabisa, hii namkusudia bosi wangu amekuwa mkali, namkusudia huyu amekuwa kadha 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 kadha, labda wewe ni mwanajeshi, kiongozi wako amekuwa mkali sana, labda uko serikalini unafanya kazi katika idara fulani, lakini mabosi wamekuwa wakali kwako, basi unamkusudia kwa jina kabisa, alafu unafanya utaratibu ambao na kuelekeza. Wallahi lazimu atakuwa rahimu, atakuwa mpole sana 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 kwako, sana sana kabisa kwako. Lakini pili, kuna watu wanaishi katika ndoa, aidha mume na mke katika ndoa au mume na mke na mume katika ndoa. Kama atakuwa ndo mume ndo mkali sana katika swala hilo, Basi kazi hii haifanye mwanamke, yani asome kabla kuanza tendo la ndoa. Atafanya utaratibu huu na atakusudia hili, baadaye ndo ataingia katika kitendo kile cha ndoa. Yani kila atapokwenda kufanya kitendo kile, kila anapokusudia, unajua muda huu mume wangu anahitaji kitendo cha ndoa, au muda ule anaenda kulala ule, kwa sababu huwezi jua, pengine anaweza akawa umeingia kitandani na yeye ndo akatamani muda ule au baadaye. Lakini utapoingia tu baada ya kusoma zile adhkari za kulala, jitahidi soma na utaratibu huu, alafu mkusudie kabisa. Na kama utasoma baada ya kusoma alafu baadaye ndo mkakutana kimwili, hapo itakuwa ndo umemaliza biashara kabisa. Yani itakuwa ndo umemaliza kabisa kabisa kabisa. Aidha wewe mume pengine labda, lakini mkeo ndo mkorofi, inafikia hatua mpaka nyumba unaiogopa. Basi na wewe mume vile vile unaweza ukafanya utaratibu huu ambao tumeuelekeza. Tena wewe kipindi kile unakusudia kukutana naye kimwili, basi kabla unafanya utaratibu huu ambao tumeuelekeza hapa, atakuwa lahimu kabisa, atakuwa mpole kabisa, atakuwa mutian amra, atakuwa natii amri zako safi kabisa. Hii ni kwa ajili ya kumtuliza mtu mkorofi, kumtuliza sultani, kiongozi ama bosi katika eneo la kazi, ama katika kwenda katika sehemu hiyo kuna watu wakorofi wakorofi, kama wale ambao wanasafiri safiri kwenda nchi za watu, kuna sehemu nakuta askari wakorofi sana. Ukishajua nchini na kwenda maeneo haya askari ni wakorofi sana, basi hata kama ukusoma yote soma tu ya Halim ya Halim ya Halim ya Halim ya Halim, alafu bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahman mara 10, alafu ya Halim ya wallahi, lazima utapita katika zile sehemu ambazo za watu wakorofi, watu wazito, wewe unapita na wala hakuna mushkeli wa aina yote ambayo kwamba wewe unaweza ukakuta. Inshallah tukutane katika darasa lijalo. Cha msingi, kama bado hujasubscribe, subscribe ili uweze kufaidi na kuendelea kupata faida katika darasa zetu hizi. Na ukisikiliza hizi usipende kurusha kupeleka mbele. Video zetu hizi ni fupi ambazo kwamba haziwezi kumchosha mtu shekhe. Kwa maswali, kwa maoni unaweza ukanipigia kwa namba ya 0773 11 00 01. Hiyo ipo mpaka WhatsApp, unaweza kutuma message yako na utajibiwa inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.